Platform Show. Platform Show.
Naam, wapenzi wa Platform Show, hii ni kama kawaida, kama tulivyoada, hivi ni vipindi ambavyo vinakuja vya papo kwa hapo, na pembezoni mwangu nina msichana mrembo ambaye mlimuona kipindi fulani kwenye game ya Buja Flava, ila sasa hivi kama amefulia yao, sijui kaacha muziki. Lady Grace, kwanza nimekuona katika usiku wa Vijora. Kulikoni? Kwani umekuja katika hafla hii?
Nimependa.
Kwa hiyo na wewe ni mpenzi wa Vijora kama unavyoonekana hapa, naona mambo sio mabaya.
No, ndo mara ya kwanza nakuja na nimependa tu kuhudhuria. Yeah.
Nitakuwa mchoo wa fadhila bila kusema kwamba umependeza.
Asante.
Naam, Lady Grace, wewe ni mtu ambaye ulikuwa umetokea sana kwenye muziki wa Buja Flava, lakini baadaye umezimika ghafla. Kipi kimekutatiza mpaka hausikiki sasa hivi?
Kuna mambo fulani ambayo yamenitatiza, yametokea, lakini bado sijaacha. Nipo kwenye Buja Flava. Yeah.
Mashabiki zako wategemee nini kwa sasa hivi? Unaona platform show kama imekuzindua sasa hivi.
Ndio, mashabiki wangu wategemee tu kitu kikubwa kwa sababu bado nipo na ninawaandalia vitu vizuri.
Naam, kuna management sasa hivi ambayo inaweza kuwa inakusimamia au?
Najisimamia peke yangu.
Naam, tunafahamu kwamba wewe ulikuwa ni miongoni mwa wasichana ambao ulipata bahati ya kuwa na Lizer Classic ambaye sasa hivi ni producer mkubwa sana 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 Afrika wanamfahamu Lizer Classic. Kwanza nataka nifahamu ni tujue wewe na Lizer kitu gani ambacho kilifanya mpaka mnachana?
Hayo mambo yameshaisha. Yameshaisha sasa.
Hawezi kuzungumza hata kidogo.
Hapana, hapana. Tuachane nayo tu.
Kwanza hivi mnawasiliana mpaka sasa hivi?
Yeah. Tunawasiliana tena vizuri, vizuri sana kabisa.
Huduma ya mtoto ipo?
Yeah, ipo tena sana.
Una uhakika?
Of course.
Naam, Lady Grace, kwa wale ambao hawakufahamu, hebu nakuomba uwakumbushe kidogo kama angalau akapela au ni wimbo gani ambao ulikuwa ulitoka nao kipindi hicho?
Mbona nyimbo nyingi tu. Lakini wengi wananifahamu kwa kuna Ukuruta kwa sababu ndio imekuja na video. Yeah. Na ukuruta, na ukuruta, na ukuruta, na ukuruta. Muri kahise aho naciye hose nawe nigeze mbona mungana narazungurutse. Yeah, na ukuruta wananijua kwa hiyo.
Sasa lady na sasa hivi unaweza ukafanya wimbo na Lizer kwa sasa hivi, inawezekana?
Yeah. Inawezekana, inawezekana tena sana. Yes.
Why not hautupi vitu kwa sababu gani?
No, kuna mambo nishasema, kuna mambo fulani ambayo na yako kati. Na nadhani hivi karibuni tu yataisha, na yakiisha kila kitu kitakuwa poa.
Tutegemee kama mwezi wa ngapi hivi utakuwa uko tayari?
Soon, siwezi nikasema eti mwezi wa ngapi kwa sababu ni surprise. Yeah, nataka ku surprise my fans, mashabiki.
Na sasa hivi nani ambaye amechukua nafasi ile ya kwenye mapenzi, yani love nikiwa na maana hiyo, nani sasa hivi anavimba na mtoto mzuri kama wewe?
Hakuna.
Upo single? Upo single?
Single? Single maana yake nini?
Yaani ni mwanamke ambaye hana mwanaume yoyote, yani yupo tu, yupo kama yupo.
No, mtoto mzuri hawezi akawa single.
Kweli.
I'm beautiful.
Kwa hiyo yupo ambaye sasa hivi anakupetipeti.
Hawezi kosa. Yes, hawezi kosa, yupo.
Anakuachia kabisa ufanye muziki.
So najua mimi ni mwanamuziki, amenipenda, najua mimi ni mwanamuziki. Yes. Yeah, na kwa sababu sijafanya ni mambo tu yako kati. Ndio la maybe maisha, lakini soon tu.
Na sasa hivi msanii ambao unamuona kwamba anafanya vizuri kwa upande wa wasichana, anafanya vizuri sana sasa hivi ni nani?
Kwa upande wa wasichana Sioni mtu.
Kweli? Wakina Natasha, wakina Miss Erika wote unaona kama uone.
Nawasikia, lakini sio kama gisi nimepashwa kuwasikia. Ila nawasikia, Natasha namsikia anafanya poa, Miss Erika anafanya poa, Shani Queen yuko poa.
Vipi kwa upande wa wanaume nao?
Wanaume wapo akina Sat-B, Fizo, Lizo, Manizo, Foshizo, Musisi wajue. Ya wote wako poa, wanafanya kazi.
Sasa hivi amekuja na lebo, unaweza ukapenda kusaini kwenye lebo yake?
Nani?
Lolilo.
Sijui, sina hiyo taarifa.
Ana lebo sasa hivi, lebo inaitwa Simba Gang.
Oh, ni vizuri, ni maendeleo, ni maendeleo, ni vizuri kabisa.
Sawa lady, tunakushukuru, Platform Show inakushukuru sana kwa kuweza kukubali kuinterview hiyo.
Na mimi nawashukuru pia kwa kunipa interview. Nawashukuru kabisa.
Naam, wapenzi wa Platform Show, hii ilikuwa ni Platform Show na mimi kama kawaida ni mfano mtangazaji. Usisite kutufuatilia kwenye channel zetu za mitandao ya kijamii, usikose kusubscribe, usikose kufollow, usikose kucomment na kushare kwa watu wengine. Vile vile kuna mafuta yani cream jamani, yapo siku zote tunayanadi, yapo jamani. Paka mafuta hayo ili upate muonekano ambao ni sahihi kulingana na ngozi yako. Namba inapita kwenye skrini yako. Mtafute Hani Asma akupe mafuta ambayo yanaendana na ngozi yako. Sisi kama kawaida ni watu ambao tunakuletea vitu vizuri. Mwisho wa kipindi hichi ni mwanzo wa kipindi kijacho. Alamsiki.
Platform Show. Platform Show.